Hey, leo mbele yetu tunaye Viki. Viki ni binti aliyeokoka, yaani kwa kifupi ni yani tunaweza tukamwita dada kanisa. Sasa Viki ana mchumba wake anaitwa Fred, na leo ni anniversary yao ya kutimiza mwaka mmoja katika mahusiano yao. Sasa Fred na Viki hawajawahi kukutana kimwili hata mara moja tangu waanze mahusiano mpaka leo hii wana mwaka hawajawahi kukutana kimwili. Sasa kwa upande wa Viki tunaweza tukasema kwamba hawajawahi kuzini, lakini kwa upande wa Fred tunaweza tukasema kwamba hawajawahi kusex. Sasa leo Fred anamwambia Viki, ni anniversary yetu ya kutimiza mwaka mmoja, please ninaomba nitunuku japo kidogo, hata kwa dakika chache tu, please nakuomba. Sasa Viki anaanza kumhubiria, anamwambia unajua katika Biblia kitabu cha Kumbukumbu la Torati Mungu ametuasa juu ya uzinzi, hatutakiwi kuzini. Fred anamwambia lakini Viki nimevumilia sana, yani nimevumilia sana mwaka mzima. Viki anamwambiaje, subiria kwanza tufunge ndoa, halafu tutafanya yote hayo ambayo unataka tuyafanye. Fred anamwambia mimi Viki lazima nikuoe, mpaka nimekuvisha pete ya uchumba lazima nikuoe, lakini please ninaomba, yani nipo vibaya. Viki akamwambiaje, naomba nikuombee ili uache kusikia hizo hisia mpaka pale utakapofunga ndoa. Yani kwa kifupi, kwanza nimefunga, naomba usiniharibie mfungo wangu, naomba nikuombee. Haya, fungua kinywa chako. Akaanza kumpaka mafuta ya upako, anampaka mdomoni ili asimwambie tena maswala ya kulala naye. Akamwambia na nakupaka na kichwani pia, ili usiwaze tena maswala ya kulala na mimi kabla ya ndoa. Viki akamwambia naenda kanisani, kaa ujitafakari. Sasa kuna binti moja anaitwa Uju. Uju anajiuza. Yaani kwa kifupi, yani hii ndio njia yake ya kuishi. Sasa leo kapata mteja. Yule mteja anamwambia usiku mzima nakupatia 50,000. Akamwambia hapana. Kama unataka nilale na wewe usiku mzima nipatie 100,000. Akamwambia haya, ondoka twende. Wakaenda. Sasa Uju aga akipata mteja anampeleka kwenye geto lake, sio hotel tena. Baadaye Viki katoka kanisani akamkuta Fred. Fred akamwambiaje, Viki, ninaomba ulale kwangu leo. Please, ninakuomba ulale kwangu. Alipomwambia tu hivyo Viki akanuna, akamwambia hapana, mimi sikufanyi chochote, nakuhitaji tu uwepo hapa, nahitaji kuongea na wewe. Yaani kwa kifupi nahitaji tu uwepo wako, basi hata nikuone nikukumbatie basi. Kwa kifupi ni kwamba nimekuwa nikipitia hali ngumu ofisini. Kuna mkataba naufuatilia ni miezi 6 sasa, lakini hata sijapewa huo mkataba. Please, ninakuomba kaa na mimi niliwaze, ongea na mimi vizuri, kwa sababu nina mawazo bado. Tena mwenyewe hutaki hata kunitunuku hata kidogo. Akamwambia Fred, kwa nini hujaniambia siku zote hizi? Piga magoti nikuombea. Akamuombea, anampaka mafuta ya upako, anamwambia huu mkataba lazima upate. Kesho yake asubuhi akampelekea breakfast kitandani. Fred akafurahi sana. Yaani kwa kifupi ni kwamba Viki hajawahi kuwa namna hii. Kwa hiyo yani akiona hata kapelekewa breakfast kitandani anaona tumepiga hatua japo kidogo. Viki akamwambia ngoja nikuombee leo unavyoenda huko, hawa ambao wanatakiwa kukupatia nini mkataba lazima wakupatie kwa jina la Yesu. Fred anatamka anasema amina. Anamwambia hiyo saini lazima uitie katika hizo karatasi na hiyo kazi utaifanya na hakuna mwingine atakayepewa huu mkataba zaidi yako mwanaume wangu Fred. Fred akafurahi akamwambia nimefurahi, ila anajaribu kumkiss Viki akamwambia no, muda bado, muda bado. Sasa baadaye Viki anafagia fagia, Fred akaja kumuaga, anamwambia naenda ofisini. Viki akamwambia nenda, natumaini huko unakoenda huo mkataba utaupata. Umepambana sana, unapambana sana. Mimi sijui ni mkataba wa aina gani, lakini nimekwisha kuombea. Mikono yako imebarikiwa, akili yako imebarikiwa, nyayo zako zimebarikiwa na mkataba ni wako. Sasa Fred na partner wake kazini walifanikiwa kuupata ule mkataba. Leo wakaenda kucelebrate, wakaenda kusherehekea baa. Walivyofika, Fred akamwona Uju, yule dada anayejiuza, akavutiwa kinjenje. Akamfuata akamwambia, dada mambo? Akamwambia poa. Akamwambia ndio wale wakaka wa Vatai, unataka nini? Akamwambiaje, naomba kusema na wewe, lakini naomba niseme na wewe kwenye gari, maana hapa tupo nje sana. Akamwambia ehe, twende tukaongee. Akamwambia mimi nakukubalia kwa sababu tu sijapata mteja kuanzia asubuhi, lakini nyewe wakaka wa Vatai waga mnasumbua sana. Akamwambia naomba nilale na wewe usiku mzima. Akamwambia unanipatia shilingi ngapi? Akamwambia wewe taja. Akamwambia mimi naomba unipatie 50,000. Akamwambiaje, nitaifanya hiyo iwe mara mbili, nitakupatia 100,000. Na kweli baadaye Fred alimpeleka Uju nyumbani kwake. Wamefika, Uju akanamwambia wewe kaka, mbona una nyumba nzuri hivi? Yaani una maisha mazuri sana. Hujapata mwanamke mpaka unakuja kutafuta malaya. Akamwambiaje, kusema kweli mwanamke ninaye, lakini najisikia tu kubadili ladha. Akamwambia okay, Mimi kwa sababu umeniahidi pesa nzuri, nitakufanyia mambo makubwa sana. Kwa kifupi ni kwamba walikula good time, Fred alienjoy, na ukizingatia alikuwa hajalala na mwanamke kwa mwaka mzima. Kwa hiyo yani hii ilikuwa yani kama vile yani anatoa sasa vitu vya mwaka mzima. Wakafurahi, wakafanya nini. Usiku Fred anajaribu kumgusa Uju, Uju akamwambia wewe kaka usiniguse, nasubiria kukuche niondoke, kazi yangu nishakufanyia. Asubuhi na mapema Uju kashaamka, anasoma kitabu fulani hivi alikuta pale chumbani kwa Fred. Fred akaamka akamwambia ushaamka? Akamwambia mimi nishaamka kitambo sana, nasubiria malipo yangu, uliniahidi kiasi cha shilingi 100,000. Kwa hiyo nakupatia akaunti namba ya bank, tuma hiyo pesa, na naomba usinifanyie figisu figisu, maana watu wengine kishafikaga asubuhi wanaanza kusema hawana pesa ya kutosha. Fred alimtumia ile pesa na akamwongezea kidogo. Uju alifurahi sana, akamwambia sasa wewe kaka, mimi naondoka na kuachia namba yangu ya simu, ukiwa na haja tena ya mwanamke niite, alafu hicho kitabu kisome. Sasa kesho yake asubuhi Vicky aliamkia nyumbani kwa Fred. Fred alivyomwona Vicky akastuka kweli, akamwambia Vicky yupo hapa? Akamwambia ndio, nilikutumia ujumbe kwamba anakuja. Sasa tunajua kama mtu katoka kuchite anaongea vitu visivyoeleweka. Vicky akamuuliza Fred, upo vizuri? Akamwambia ndio, naona unaongea yani unapanganisha sentensi hata zieleweke. Akamwambia actually nipo vizuri, nataka nikwambie tu habari njema kwamba ule mkataba niliupata. Vicky akamwambia wow, na furaha sana kama uliupata. Hakika Mungu wetu anajibu, Mungu wetu ukimuomba anajibu. Akamwambia ndiyo, hakika anajibu. Nahitaji sasa, Fred anamwambia Vicky, anamwambia sasa nahitaji twende on a date. Akamwambia Vicky, akamwambia hapana, hatuwezi kwenda on a date, hatujaoana, alafu mimi na ratiba kwenda kanisani. Akamwambia hapana Vicky, hata kama umeokoka, going on a date, yani kwenda katika date, yani kwenda kutoka out mimi na wewe sio dhambi. Vicky akamkatalia. Fred alikasirika sana, akamwambia Vicky, unashindwa kutofautisha kati ya wito wako kanisani na mapenzi. Alikasirika mno. Vicky akaenda kanisani, Fred akaamua kwenda kwa Uju, yule dada anayejiuza. Alipofika pale Uju akamwambiaje, karibu sana. Akamwambia mteja wangu yule mwenye pesa. Akamwambia actually sijaja kulala na wewe, nimekuja kwa sababu uliniambia kwamba kile kitabu unakifahamu na unakipenda, na mimi nimekuwa nikikisoma na nimejikuta nakipenda. Uju akamwambia ni umetoka huko unakuja kuniuliza mimi habari za kitabu? Unajua nimekataa wateja wangapi hapa katikati nikikusubiria wewe? Akamwambia actually nakupatia pesa kidogo, naomba tuongee juu ya kile kitabu. Uju akamwambiaje, kama hujaja kulala na mimi, simama, ondoka. Kuna wateja ambao wanasubiria, yani wapo kwenye foleni wanataka kuja mahali hapa. Akamwambia na wewe kaka, sitaki mazoea, yani kama mazoea yako ndio yakuja namna hii sipendi. Sasa kesho yake Fred akamuita Uju nyumbani, akamwambia Uju, kabla hujavua nguo, najua jana nilikukwaza kuja kwako afu kuambia habari za kitabu wakati ulikuwa hujajipanga kuongea kitabu na mimi, naomba unisamehe, lakini naomba nikupatie kinywaji kidogo, najua utakipenda. Uju akamwambiaje, mimi sija hapa kunywa pombe, kama nataka kunywa pombe na kunywa pombe haraka, tunafanya mambo yetu, naondoka. Akamwambia actually sitaki kulala na wewe. Uju akamwambia je, wewe unataka nini kwangu? Mimi najiuza. Inabidi ukinifuata mimi uje kwangu kwa ajili ya kujiuza, yani usije kwangu kwa ajili ya kutaka vitu vingine, hapana. Masuala ya urafiki mimi na wewe hatuwezi hapa. Fred akamwambiaje, basi tulale, usiondoke. Uju akamwambia poa, kama ni hivyo sawa. Sasa baadaye siku hiyo hiyo Vicky ametoka kanisani, anakuja anamkuta Fred amelala na Uju. Fred anaanza kumwamsha Uju, anamwambia naomba ingia kwenye kabati maana mwanamke wangu kafika. Uju akakubali kuingia kwenye kabati. Fred anajibaraguza hapa kitandani hatulii. Vicky akaingia ndani akamwambia mbona nasikia purukushani humu ndani? Akamwambia nilikuwa napanga nguo kwenye kabati. Vicky ghafla anaangalia chini anaiona bra ya Uju. Akamuuliza Fred, nini hiki? Unanicheat? Akasema naomba wewe uliopo humu ndani ujitokeze kabla sijakasirika. Sasa Uju kusikia namna ile akajitokeza kweli, wakaanza kutupiana maneno huku na huku. Fred akaanza kumwomba msamaha Vicky, anamwambia Vicky nisamehe sana. Vicky akamwambia Fred umekosea sana, unakuzingatia kwamba inaelekea ndoa yetu, yani muda si mrefu. Fred akamwambia actually unanilaumu mimi peke yangu, lakini hata wewe una makosa. Laiti kama ungenikubalia, ungenitunuku hata kidogo, tusingefika huku. Akamwambia kusema kweli Vicky, hata wewe umekosea, na nilikuwa nikikwambia juu ya hisia zangu, na nisema kwamba unaniombea maumbile yangu yarudi, yani yatulie.
Leo Fred alienda kumuona Uju. Amefika akaanza kumuomba msamaha, akamwambia actually nisamee, sikutakiwa kukuweka katika hali kama ile. Uju akasema mimi sina shida, namuonea huruma yule mwanamke. Akasema yule mwanamke hata kama ana maneno mabaya, lakini anaonekana ni mwanamke mstaarabu. Una mwanamke ndani, nini kinakufanya utafute malaya? Akasema actually mimi na Vicky hatujawahi kushiriki chochote, ni zaidi ya mwaka, yani tangu tuonane. Akamwambia ndio, anaonekana, maana akiongea kidogo anatoa fungu la Biblia. Sasa kesho yake Fred akaanza kumwaga, akawa yupo anamwaga Vicky, anamwambia ninaenda kwenye nini, kwenye mazoezi. Vicky akamwambiaje, nenda kwenye mazoezi, lakini nakuomba sana usiende kuonana na yule mwanamke. Yaani Fred ndo kama vile kaambiwa nenda kaonane na Uju. Akaenda kumuona Uju. Kafika kwa Uju, Uju akamuulizaje, hivi wewe nini kinakuleteleta kwangu? Mimi nahisi mimi na wewe haya mambo yameisha. Wewe kama unahitaji kazi niite, nitakuja kwa ajili ya kazi, nikubaraguze afu niondoke. Fred akamwambia kusema kweli nahitaji urafiki na wewe. Yaani najikuta nashindwa kukaa mbali na wewe Uju. Uju akamwambia nakuona na mambo unayoyafanya fanya mimi siyapendi. Ujue mimi na wewe hatuwezi kuwa chochote. Kesho yake tena asubuhi Fred akaenda kumuona Uju. Kafika akamwambia nimekuletea zawadi na naomba niruhusu niingie ndani, nahitaji kuongea na wewe mawili matatu. Fred akamuuliza Uju, Uju, nini kimekufanya uingie katika haya maisha? Uju akaanza kumuelezea akamwambiaje, mimi nimezaliwa kwenye haya maisha, nimekuwa katika haya maisha. Kwa kifupi ni kwamba mamangu alikuwa anajiuza mpaka anafariki, dakika ya mwisho alikuwa anajiuza. Na alivyopata ujauzito wangu ananiambia kabisa alikuwa anajaribu sana kutoa, lakini niligoma tu kutoka. Kwa hiyo mimi nilizaliwa kwa bahati mbaya. Nilianza hii kazi nikiwa na miaka 15 na mama yangu hakunikataza kabisa kabisa. Yaani alinibariki na akawa ananipa mbinu za kupata wateja. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu. Tangu miaka 15 mpaka mama yangu anafariki nilikuwa nafanya hii kazi. Sasa baadaye Fred alivyorudi nyumbani, Vicky anamwambia unajua nimekuona katika ulimwengu wa roho umeenda kumuona yule mwanamke. Fred anakana. Anamwambia nisielewi kabisa unachokiongelea. Akamwambia hapana Fred, mimi nafunga kwa ajili ya mahusiano yetu. Sasa ukiendelea namna hii tunakuwa tunamchanganya Mungu. Fred anamwambia mimi sielewi kabisa unachokiongelea. Vicky akamwambia okay, ipo siku tutaelewa. Fred leo hii tena alivyopata muda wa kupumzika akaenda kumuona Uju. Aliyofika akanamwambia Uju, ninaona unavyoniangalia. Kwa kifupi ni kwamba hata wewe unanipenda. Yaani kwa kifupi ni kwamba tunapendana. Ila unashindwa tu kusubmit, unaogopa. Akamwambia Uju, naomba unipatie nafasi nikulinde, nikuprotect, yani niwe na wewe kwenye maisha yangu. Uju akamwambia naogopa. Nisha kujaribu kuwa na kijana na mwisho wa siku aliniacha na akawa ananijaji sana. Fred akasema naomba tujaribu. Akakubaliana wajaribu, atakapoishia ndo hapo hapo. Leo Uju na Fred wameenda nyumbani kwa Fred. Wapo pale sasa. Vicky anakuwa na ufunguo wa nyumba ya Fred. Yupo pale, ghafla anawaona na wao wanamuona Vicky. Vicky akamwambia Fred, nini hiki unafanya? Yaani umepatwa na pepo? Akamwambia hapana. Sasa ile alivyomwambia umepatwa na pepo, Uju akaingilia kati, wakaanza kutupiana maneno. Ile hali ilimkwaza sana Fred, na ukizingatia Fred mpaka sasa hivi haelewi anampenda nani. Uju akiwaza, akiwa na Uju anakuwa na amani, lakini akiwaza tena Vicky walipotoka, yani anaona Vicky hastahili kuachwa, yani anaona mwanamke anajua kusali nini. Akiangalia historia ya Uju, lakini bado akiwaza anaona kabisa nashindwa hata kumwacha huyu binti, yani nakaa nikimwaza. Fred kesho yake aliamua kuwaita wote wawili akawaambia, sasa leo nataka nifanye maamuzi. Kwanza mnisamehe kwa kuwaweka katika hali hii, hamstahili kuwa katika hali hii. Uju akamwambia Fred, naomba usiniambie kwamba unaniacha. Ulinikuta najiuza, nilikukataa, umenitongoza sana, umenifuata sana, umeniforce niwe na wewe. Kwa hiyo ukisema unaniacha mimi sijui itakuwaje. Kwa kifupi ni kwamba Fred aliamua kuachana na Uju, akaamua abaki na Vicky. Aliwaza sijui historia ya Uju, akiangalia Vicky ni mwanamke wa Mungu, akaona hapa ndo nitengeneze familia. Usiku Uju alikuwa amekaa huku anajitafakari tu yeye mwenyewe, anasema hivi kweli mimi niliwaza nini? Yaani kwamba niliamini kabisa yule kaka anaweza akawa na mimi na akanioa kweli? Hamna lolote. Hivi nilikuwa najidanganya nini? Mwanaume gani wa kunichukua mimi ambaye nimekuwa nikijiuza kwa miaka zaidi ya 10? I say hapana. Sasa Fred alivyoamua kubaki na Vicky, lakini alikuwa hana amani, anamwaza Uju muda wote. Yaani kila akikaa kazini anamwaza Uju, Mwisho wa siku aliamua kumwambia Vicky, naomba tuachane. Wakaachana. Vicky ile hali ilimtesa sana, alikuwa ameshajiandaa kuolewa, yani kasha, unajua familia zimeshafahamiana. Fred aliamua kurudi kwa Uju. Leo hii Uju anayaga yale mageto ambayo amekuwa akijiuza pale na mama yake kwa miaka na miaka, anaenda kuishi na Fred na wameamua kufunga ndoa. Leo hii wanasherehekea harusi yao. Fred akamwambia Uju, haitokaa itokee siku mimi nitakujaji kutokana na historia yako ya zamani. Nimeamua kukupenda na nimeamua kuingia mzima mzima kwenye hii ndoa. Nakupenda, sijali pasti yako, sijali nini. Tugange yaliyo yajayo, yani tugange ya mbele, yale ya zamani tuyaache, kwa sababu hata mwenyewe nina historia zangu ambazo siwezi nikazitamka kwa sauti. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana.